Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil islam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-munfarid bil wahdaniyah wal ibadati bayna al-anam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyati wa afdaluha alladhi bayyana lana ma farada Allahu alayna min al-fara'idhi wal ibadati wa bayna al-halal wal haram wa hadharna min al-wuqu'i fi shubuhati wa bayyana lana tariq السعادة والشكاوى وهدانا إلى صراط المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumtukuza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, nimezituma sala na rambirambi kumlekezea Bwana Mtume, yeye na ali zake na jamaa zake wote ambao kwamba wamemsaidia mpaka dini hii ikafikia mahala hapa. Ndugu zangu katika iman, naihusia nafsi yangu pamoja na nyie katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo leo hii ama kwa wakati wetu huu mfupi tutazungumzia vitu japo vichache, vitu vitatu vichache ambavyo kwamba vinatuandama sisi kama binadamu, kama Waislamu. Tena vitu hivi vimekwenda kukita mizizi katika mili yetu mpaka ni ugonjwa zaidi. Vitu hivi nitazungumzia sampuli za dhulma. Kiuchache tutagusia sampuli za dhulma, vitu ambavyo kwamba mimi na wewe baadhi yetu wanavichukulia ni vitu rahisi, ni vitu hafifu, ni vitu ambavyo kwamba hata havina uzani, lakini ni vitu ambavyo kwamba ni matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kama kweli sisi tumeamini, ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mkizungumza mwambiane maneno ya ukweli. So hatuna lingine isipokuwa ni kuambiana ukweli tu, kwa sababu yule ambaye kwamba atajifungamanisha na aufuate ukweli, fali nafsihi, akitenda jema lolote kupitia ukweli ambao kwamba utakwenda kumwathiri, basi wema ule atakuwa malipo atapata yeye mwenyewe. Ama yule ambaye kwamba ataamua kuupindisha huo ukweli, baadaye ukweli aufuate ikawa ni tofauti na ukweli, basi atakuwa anajidhuru mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, yule ambaye kwamba atafanya mema au atatafuta kuongoka na aongoke, basi kuwa imejiongoza na kuongoka zaidi ni nafsi yake, atakuwa ameiongoza nafsi yake. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha, na yule ambaye kwamba atapotoka, hakuna mwingine ambaye kwamba atakuwa anampotosha isipokuwa anajipotosha yeye mwenyewe nafsi yake, na adhaba itamwelekea yeye mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha maneno mazito, maneno ambayo kwamba mimi na wewe laiti tutajifungamanisha ndani ya maneno kama hayo, Katu mimi na wewe hatutokwenda kuroba step kama venye wenyewe wanazungumza, hatutakwenda kupotea njia, isipokuwa tutakuwa tunaelekea kwa Allah na kuechelea kutoufuata mpaka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutatembea tukiwa kando na nje ya baria. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu dhulma, iogope, iche kuwa mbali zaidi na dhulma. Inna dhulma, hakika dhulma, dhulumatu yauma alqiyama, si kiza tu, bali ni viza siku ya Kiyama, ni kiza juu ya kiza juu ya kiza, ni matatizo yaliyokuwa makubwa siku ya Kiyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tuiache dhulma, tuwe mbali na dhulma, kwa sababu dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tuangalie sampuli zile ambazo kwamba mimi na wewe tunazifanya za dhulma, na zile ambazo kwamba tunajua, na zile ambazo kwamba tunazichukulia ni wepesi tu, kwanza hata hauna wasiwasi ukizifanya. Dhulma ya kwanza, sampuli ya kwanza ambazo kwamba binadamu wanadhulumiana, ya kwanza ni dhulma insan ala nafsi, ni kumdhulumu mwanadamu mwenzio nafsi yake, kumpiga, kumuua, kumzulia mpaka akaenda akanyongwa, kumtolea ushahidi wa urongo mpaka ukahakikisha umemmaliza, kuhakikisha utafanya chochote mpaka yule bwana ateseke maisha yake yote. Yaani hata kama ni kukaa na kufanya chochote kile ambacho kwamba utafanya nyuma ya mgongo wake, uko tayari umwangamize, uko tayari umuue akufe kabisa, ndio roho yako iwe imeridhika. Hii nayo pia ni dhulma, ndugu zangu katika imani. Ama sampuli ya pili ya dhulma, dhulma linsana ala irdhi, ni kumdhulumu mwanadamu kutokamana na heshima yake, ukamsababisha mtu akawa yeye haelewani na wakweze, haelewani na kina mama zake, haelewani na familia yake mzima, haelewani na wanawe, haelewani, yani haelewani. Alafu pia usiridhike ni kwamba mtu yule laiti amepata mamlaka, yuko juu, ni mtu anasikizwa, wewe ukaja ukamsikia, pengine anasikizwa, ukaja ukatamka, hivi nyinyi mnamsikiza nani? Yule ni mtu wa kusikizwa? Huyu ni mbwa kwetu tunamtambua kama mbwa. Angalia tena unampatia sifa ya hayawani kwamba huyu kwetu tunamtambua kama mbwa. Pale umeharibu heshima ya mtu. Mnamsikiliza huyu kama nani? Huyu kwetu tunamchukulia kama kihoja tu. Hii pia ni kuharibu ardhi ya mtu. Ndugu zangu katika imani, pia tuangalie tunapowataja watu mbele za watu au tunapowataja watu mbele ya yeyote, tuchunge yale ambayo kwamba tunayazungumza, tusije tukawa tumejidhulumu nafsi zetu kisha tukawadhulumu na wao, ama tukawa tumewafanyia dhulma. Ndugu zangu katika imani, tusilewe mamlaka, tusilewe vyeo kisha tukaanza kuwarushia vijembe watu wengine. Tusilewe pale tulipo kwa raha tulionayo kisha tukaamua wengine kuwadhulumu. Ama sampuli ya tatu ya dhulma, dhulma linsana fi malihi, kumdhulumu mwanadamu kutokamana na mali yake. Nataka nikupee tu kisa kifupi na kwa uchache kabisa. Angalia safari ya Muadh bin Jabal siku ile ambayo kwamba yeye amewekwa juu ya kipando na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini. Wakati anamsafirisha alimuhusia maneno mengi sana, alimpatia mawaidha Muadh maneno mengi sana. Miongoni mwa hayo alimwambia, watakuja ahlul kitab, wakija pale walinganie kupiga shahada, wakikubali wafundishe kuhusu zaka, wafundishe kuhusiana na sadaka, wafundishe kutokamana na kuswali. Kule mwisho kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wattaqu da'wata almadhlum, alafu iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa. Kwa sababu gani dua ya mtu aliyedhulumiwa? Laisa laha hijab, haina hijabu dua ya mtu aliyedhulumiwa. Dua ya mtu aliyedhulumiwa, Allah akiombwa na mtu ambaye kwamba amedhulumiwa, dua ile inakwenda mbio kabisa. Ndugu zangu, sisi tunadhulumu kila uchao. Si ajabu wakati huu sisi tunazungumza, lakini kuna mtu anapanga dhulma ya kesho na kuna mwingine ashapanga dhulma ya wiki ijayo. Kuna wenzetu wamepanga dhulma mpaka ya 2030. Kuna wengine sasa hii tunazungumza, wao wako kwenye mchakato wanadhulumu. Kuna wengine wamepanga kesho ndio wadhulumu. So maisha yetu yanakwenda tukidhulumiana dhulumiana, ima kwa kumwibia mtu, kumkatia mtu, yani kumharibia mtu. Ndugu zangu katika imani, hebu angalia kauli moja tu, kauli ya mwanachuoni kati ya wanaziona ambao kwamba Wameichunguza dunia na watu namna wanavyoishi katika hii dunia. Yeye anasema lau arada Allahu an yutla'ana ala ma tadulu alaihi, laiti Mwenyezi Mungu angetaka kutuonyesha watu, angetaka kuwadhihirisha watu wakaonekana true kala yao. Laiti Allah angetaka kuwaonyesha watu wajulikane watu hawa ni kina nani. Laiti Allah angetaka kumjulisha kwamba fulani ni nani na fulani ni nani na fulani ni nani. Laiti Allah angetaka kuwajulisha watu ama kuwanasua ama kuwaeka open ama kuwaeka watu wazi wajulikane ni amali gani wanafanya wakiwa peke yao, wakiwa wao kwa wao kando, yale wanayoyafanya. Laiti Allah atataka kuyadhihirisha, la raa ba'dhuna ba'dhan kilaba, wallahi tungeonana sisi baadhi yetu kwa sisi, wengine wangewaona wenzi wao kama mambwa au hamira au kama punda au khanazira, ama vile vile wakawaona kama nguruwe au dhiba au mafisi. Sasa binadamu laiti Allah asingeficha haya mambo haya, laiti Allah asingeleta stara, asingefinika Allah kwa kwamba yeye ni satari akaficha mambo haya. Allah anamfundisha mwanachuoni huyu kwamba atueleze yeye ama azungumze kwamba watu haki ya Mungu tungeonana kwamba ni kama mambwa, kama nguruwe, kama yani tungeonana hivyo kutokamana na yale ambayo kwamba yamefichika katika vifua vyetu. Bali ndugu zangu, dhulma ni kitu kibaya. Usimdhulumu mtu juu ya nafsi yake, usipange usimfanyie vitimvi namna hiyo. Usimdhulumu mtu kutokamana na heshima yake, tuchunge heshima za watu. Usimpelekeshe mtu mpaka unakwenda kumtamkia, bali kuna wengine hulewa maasira, hulewa akwali zao mpaka akasema bora mtoto wangu, bora dadangu, bora nani yule anayezungumza huyo anaitwa bora mtoto wangu, mtoto muhuni, bora kakangu, kaka mlevi, bora yani tena, yani yale anayozungumza watu wanazungumza maneno tofauti tofauti kwa mnasaba wa kuharibu heshima za watu wengine. Wadhulmu insana fi malihi, na kumdhulumu mtu kupitia mali yake, kumpokonya mali yake, kumpokonya kilichokuwa chake, kuchukua haki yake, kuchukua kitu ambacho kwamba uamue kutaka kumiliki kitu kisichokuwa chako. Ndugu yangu, sampuli hizi tatu za dhulma tuzichunge katika maisha yetu, zisiende kutukumba, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathatun la yuraddu anhum da'wa, watu watatu dua yao hairegei. Watu sampuli tatu dua yao hairegei, Allah anaipokea moja kwa moja. Amal ula, ama mtu wa mwanzo, aswaimu hata yuftur, mtu aliyefunga dua yake inakwenda moja kwa moja mpaka wakati anakula. Vile vile mtu wa pili, Bwana Mtume akasema alimamu adil, kiongozi mwadilifu. Ndugu zangu, tuwe makini sana tunapowatuhumu watu, tunapowatukana watu, tunapowasema watu mbele za watu. Ama mtu wa mwisho almadhulum, mtu aliyedhulumiwa. Ama labda tukumbushane tu kidogo kutokamana na hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu. Aba Huraira anatuambia imetokana na Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Bwana Mtume anawauliza maswahaba, atadhiruna mal muflis, hivi mnamjua mtu aliyefilisika? Maswahaba walivyoulizwa, mnamjua mtu aliyefilisika? Wakasema almuflisu fina, aliyefilisika kati yetu sisi, man la mala wala dirhama ya Rasulullah, ni yule asiyekuwa na mali wala asiyekuwa na shilingi wala asiyekuwa na mzigo wala asiyekuwa na bidhaa yoyote, hata kijiko hana mtu huyu. Bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia almuflisu, aliyefilisika fi ummati, katika umma wangu ni yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama aliswali swala tano, alifunga, alitoa zaka, akatoa sadaka, akaenda hija. Lakini tatizo lake, misingi yote hii mitano, thawabu zote zile kubwa kubwa unazozijua wewe kwamba ni kubwa, mtu huyu atakuwa ako nazo katika kitabu chake. Lakini tatizo, kad shatama hadha, amemtukana fulani, wakadhafa hadha, akamzudia fulani, wa akala mala hadha, akala mala ya mtu fulani, akala mali ya mtu fulani, kisha akamtuhumu na fulani. Sasa Bwana Mtume anatuambia kwa sababu ni uwanja wa Kiyama, zitachukuliwa kutokamana na njema zake, alafu walipwe wale aliowadhulumu, wale aliowatukana, wale aliowazudia, wale wote aliowatendea vibaya, zitachukuliwa thawabu zake, ndo watalipwa.
Na muda zitakapoisha thawabu zake, basi atachukuliwa yale makosa ya wale ndo apewe. Ndugu zangu, ittaqu dhulma, iogope dhulma. Inna dhulma dhulumati yauma alqiyama, hakika dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Ndugu zangu, hebu anza kujichunguza, unakula chakula kimetoka toka njia gani? Umevaa ulichovaa, je, hakijaguswa na dhulma kwamba umemdhulumu mtu? Yale unayoyaongea, je, una hakika yanayoathiri vipi watu? Inaweza kuwa unadhulumu vile ambavyo kwamba unajihisi wewe, unafikiria hawa watu wanaibebaje? Vile ambavyo kwamba unaishi wewe, je, unafikiria watu labda wanaridhika na vile ambavyo kwamba labda unawapokonya, labda unawakanyaga, labda unawakata, unafikiri watu labda watakuwa wanapenda? So ndugu yangu katika imani, siku zote rudia nafsi yako, uiangalie imejiandaaje na inafanyaje, na dhulma unaiepukaje. Mwenyezi Mungu ajalie haya machache iwe ndo sababu ya mimi na wewe kuiepuka na kuwa mbali na dhulma. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu, nifahimie niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.